Hakuna asiyemjua mtoto wa Kitanga Hassan Mwakinyo, yaani katika swala zima la kuwa na maneno ya shombo, lakini lisemwalo bwana nalo pia huwa lina ukweli ndani yake. Iweze kujulikana, na aliweza kufanya exclusive interview, yaani mahojiano kwa kupitia channel ya Clouds Media, na aliweza kuzungumza suala la wale mabondia ambao wanamhitaji kuweza kupigana. Yaani shida sio kupigana na bondia wa Tanzania, ila shida katika swala zima la kupanda renki, na alizidi kwenda mbali zaidi kuzidi kusema kwamba yani kama Tanzania hii hawatokuwa na mabondia ambao watakuwa wanapambana zaidi kuzidi kupandisha renki zao, basi hatotokea bondia kama yeye Hassan Mwakinyo. Yaani kiuhalisia huenda kukubaliana naye kwamba yani kama bondia watajilegeza kwa 100%, basi hatotokea bondia wa aina yoyote Tanzania hii kama Hassan Mwakinyo. Hakuna asiyejua hatua na renki ambazo anaweza kuzipiga sana Hassan Mwakinyo. Binafsi nakubaliana na hiyo hoja kwamba kama bondia kama kina Twaha Kiduku, Dullah Mbabe, Mfaume Mfaume na baadhi ya bondia kama kina Njau na pia mabondia wengine ambao bado wana ndoto kubwa sana kuweza kufikia hatua ambayo Hassan Mwakinyo ameweza kuipiga, bila kumsahau pia hata Ibra Classic ambaye pia ni moja ya bondia ambaye anakuja kwa kasi sana, lakini shida ni kupiga hatua kama ya Hassan Mwakinyo. Noma sana.